Guys, we listen Couples edition, si ndio?
but we don't judge. Yeah.
Hey, wacheni niwaambie. Mnajua ile firstborn wangu mwenye niko na mimi na babe. Imagine akwangi mtoi wake, anakuanga mtoi wa boss wake. No, we listen judge.
but we don't
Babe, we listen but we don't judge. Unakumbuka ile time credit card yako bank walikukwambia iko na overdraft?
Oh yeah.
Nilitumia Swarovski.
We listen but we don't judge.
We listen but we don't judge.
So mi na bibi wangu tumekuwa celibate for one month. We listen
but we
Hapana, wachana na swali za kuuliza mbesa hizi nini? Mbona unaniembarrass mbele ya hawa? Uko serious? Wewe unatumianga akili wewe. Oh, so unataka kunipandisha mori? Nilikufanyia nini ya kishwali? Mi sitaki hata game. Kwanza nipe key zangu niende. Nipe key ya gari yangu niende. Sitaki kucheza hii game tena. Wewe unakuangaje? Unatumianga medulla oblongata kweli? Tufikiriange una venye unapumua karibu tuvunje diaphragm. Nonsense. We, ningekufukuza kwangu lakini
We listen but we don't judge.
Babe, tunafaa kuchukua mtoi shule.
Eh.
Kasongo yeye Mombali nanga.
Hello babe, niko busy kiasi. Ndakubongesha baadaye, I'll call you later, don't worry. Ah, ni sawa, I love you. Ah, sawa. Eh, unaniangaliaje buda?
Buda, kwani uogopi bro?
Mbele ya wanaume. Ati nikuogope? Kusema kwa dem yangu I love you. Wewe utanige, wajua kuseti. Wewe unajua Scorpion kadunga. Babe, I love you.
Kuna point bro. Yeah, kuna point. Kuna point. Kuna point.
But ameuliza.
Hapana, hapana, hapana. Baba anakaa mbuda kapana hapana mtu mzee ndo naamka. Hey! Chonte. Hapana, hapana mtu mzee.
Chini. Nakwambia mimi na mzee. Ai. Ai. Mbona mimi Atai uta kunyongi tei. Ai. Bebe amededi hebu mshike hapo chini. Ah. Buda.
Bana wewe.
Ai. Kwani dada yako ni gani? Cheki huyo mzee.
Akapana hapana tu.
Bana hapa aje bro. Ai, hapana hapa.
Nikongoja tu mzee kasema tendo tu.
Ai bro, no sana na hebu tushie mradi. Bro, kama una dozi. Kwani ulikuwa luta? Hii ni ya kifanje.
Ah, wewe pia hatuwezi ishi hivyo.
Ni nini tena? Sasa kwani kutaka kupostiwa Girlfriend's Day ni issue?
Sasa mtakaje nikupost kwa account yangu ya Instagram furniture 254 surely. Yes ni ya biz.
Lazima watu waone the woman behind your success, the woman behind your inspiration, not unless kama kuna mwingine.
Mimi sasa mambo yako personal naingiaje na story ya biashara?
That's my rightful place. By the way, ni post ama nitajipost.
Ah, wewe now you need to put yourself in my shoes pia. Ah ah.
Ati nini?
Oh my God. Hey, oi, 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 cheki niaje. Mtu unafaa kuwa unajitoa mase. Unacheki mimi kwangu watu wakaangi ati mpaka asubuhi. Na kwanza mama anafaa kuwa na kama.
Hey boss, amka before ukojoe. Huku ni kwangu ama ni kwako?
Marara. So ndio umeniteka.
Hebu toka, umepitisha masaa. Majirani wangu wakikuona, wakiniona na wewe watasema nini?
So mtu umeniuzi hivyo mzee.
Si umekubali kwa kuyuzika and we had a good time. Kwanza vile umepiga nduru. Toka. Umepitisha masaa.
Basi ni appreciate mzee, ni appreciate.
Ni ku appreciate na nini? Ushaiona mwanaume amechipoiwa na anaomba ku appreciatiwa?
Hata ka breakfast mzee, kwetu hiyo design.
Hebu toka na usinibamie mlango.
Ala. Kwani tulikuwa tumeshikaje mzee?
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you
Kwa wewe mwenyewe.
Ah, kufua tu pole pole pole.
Ah.
Unajua mimi nilikuwa nashangaa sasa na hizi nails nitafua aje? Ndio maana zilikuwa zimekaa hapo the whole day.
Akufua. Umetoka kufua.
Yani, husband material.
Kweli.
Kama kuna mtu aliangukia ni mimi.
Kweli.
Si kunionyesha pia hii.
Haina shida, haina shida.
Na si utaandika tu ile place nilikwambia.
Haina shida.
Hapo huwa zinakauka haraka.
Haina shida, iko tu sawa.
Haya, sawa babe.
Asante.
Asante.
Haya. Okay.
'Cause I really like what you done to me.
Hey. Chop rice, chop rice, chop rice. Chop rice, no meat. Bebe, unasemaje? Hiyo food yako bado hujamalizana.
Kwa almost tu kidogo.
Eh. Tuko vichekesha mbaya. Ah, wewe endelea, endelea, haina shida.
Baby. Unafanya nini wewe mzee?
Ah, mdogo mdogo tu kwa mtandao, unaelewa?
Kwa mtandao? Unadu nini kwa mtandao?
Mambo 1 2 1 2, unaelewa? 1 2 1 2 tu, usikuwe na pressure. Rudi ndani pambana, unajua. Thank you for the drink.
Eh? Kila siku, every day.
Oh my God, I love the surprise. Guy, Jesus, mtu haezi move on. Huyu mjamaa alikuwa na location yangu, niko very sure ameni time, amejua kwenye nakuja na kanifuata.
Kwa mtu hawezi kuja kutulia hapa.
Unataka nini? Unataka nini?
Mtu hawezi kuja kutulia hapa.
Sema kenye unataka.
Mtu hawezi kuja kutulia hapa. Mimi nakuja kutulia hapa.
Sasa wacha nikupe habari, nimepata mwenye anakubali nikule mayai 6 in a day.
Eh.
Nani atunda boyfriend yako? Haya, kwa mtu kama
Huyu
Ona, ona, ona,
hiyo.
ndo mzee, hakuna kitu
ona, ona.
Ai.
hapa.
Buda, na wewe ni wa Chelsea ama ni jezi tu?
Mbona
Mimi wa Chelsea bro.
Eh?
Mimi wa Chelsea.
unamsalimia?
Eh. Lakini Eh, unaonaje this season?
Mimi wa Chelsea. Top 4 lazima.
Top 4. No, unaona hata Arsenal venye wamekuja kuja. Wacha nikwambie. Game next mbili ama tatu wanarudi mahali wanafaa kuwa.
Buda, kwani pia ni wa Chelsea?
Chelsea timu kubwa.
What?
Buda, niliambia Arsenal hakuna mahali wanaenda.
Timu kubwa sana. Nani imagine
Na ni
Babe, unani attack.
tangu.
sikuwa taxi, nakwambia ukweli. Arsenal mnaenda wapi?
Imagine bro, tangu tuanze kudate nilikuwa namwambia hiyo kitu.
Buda, acha nikwambie.
Hakuna mahali Arsenal inaenda bro. Mimi nilikuwa nataka kuingia hapa, nikacheze PS kidogo, alafu nikamka nikatulia.
Ah, unaenda kucheza PS?
Eh.
Mimi nilikuwa nataka tu ni drop mama hapa ona kiasi.
Hebu tuende.
Nilikuwa na drop mama hapa alafu si uningoje basi twende hivyo ni ama
Ulikuwa unani drop?
Buda, mimi nacheza PS.
eh zimi ai. Buda, unacheza na timu gani?
Buda, mimi nacheza PSG niko sawa.
Kama unacheza PSG Bayern. Babe, tutaongea.
Wacha.
Sawa, si ndio?
Acha basi tuingie basi tumenyane itakuwa sawa hiyo.
Twende. Wacha nikwambie.
Eh?
Buda, ukinichapa.
Mimi nakwambia ukweli ukiweka kwa
To all the creatives like artists, content creators, and music producers, Modifier Music Africa has got the best of the best audio production services. For the artist, get to record your audio from as low as 4,000 shillings, and that includes beat making, recording, mixing, and mastering. To the creatives, get to record your voiceovers from as low as 1,000 shillings, and to the music producers, get to hire our space to record your clients and use professional equipment to give them the best of the best quality in audio production. Get to contact us through our number of 0768 421 444, and we are located in Ongata Rongai, Nairobi. Karibu wote.